Kwa taarifa hiyo, na tunatumai kwamba Brian atapatikana hivi karibuni. Na gavana wa Bomet Hillary Barchok amekamatwa na maafisa kutoka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC mapema leo asubuhi. Gavana Barchok amekamatwa kwa tuhuma za ufujaji wa fedha za umma shilingi milioni 373. Gavana huyo pia anachunguzwa kwa kupatikana na mihuri zaidi ya 100 pamoja na kununua vifaa 12 vyenye dhamana ya shilingi bilioni ama milioni 373 vya kujenga barabara.
Gavana wa Bomet Hillary Barchok anafanyiwa uchunguzi na maafisa wa tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC kwa madai ya kuhusika na ufisadi wa takriban shilingi milioni 373. Barchok ambaye alikamatwa mchana wa leo na maafisa wa EACC nyumbani kwake huko Bomet, alifikishwa katika afisi za EACC mjini Nakuru ili kuandaliwa kufikishwa mahakamani. Baada ya miezi kadhaa ya kumchunguza gavana huyo, tume ya EACC ilipata idhini ya kotini na kwenda nyumbani kwake kufanya uchunguzi huko Bomet pamoja na makazi yake ya Nairobi. Watu wengine waliokamatwa leo ni ikiwemo maafisa wengine 8 pamoja na wanakandarasi wawili. Msemaji wa tume ya EACC Eric Ngumbi amesema kuwa hii ni kwenye harakati ya uchunguzi dhidi ya visa tofauti vya ufisadi ambavyo gavana huyu alituhumiwa nazo. Kesi zingine ambazo Barchok anakabiliwa nayo ni ikiwemo tuhuma za uporaji wa mali ya umma, umiliki wa mali kwa njia isiyo halali kwenye serikali yake. Kesi zingine ambazo Barchok anakabiliwa nayo ni ikiwemo tuhuma za uporaji wa mali ya umma, umiliki wa mali kwa njia isiyo halali kwenye serikali yake. Tume hiyo pia inachunguza matumizi ya fedha kwa kipindi cha miezi 7 iliyopita. Kulingana na EACC, walinasa mihuri 100 kwa mhandisi ambayo inahusiana na kesi hiyo na zingine 21 nyumbani kwake. Madai hayo pia yanahusiana na ununuzi wa vifaa vya ujenzi wa barabara 12. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.